Darajani.
Bwana, tunaambiwa bwana, inasemekana.
Semekana.
Inasemekana kwamba 80%, asilimia Mwe makini, nimesema leo hapa, 80% ya wanawake huvaa sidiria ambazo sio saizi yao.
80.
Aise. Hiyo ni asilimia 80 Ya wanawake.
80 inasemekana. Inasemekana. Ndio.
Huvalia
Huvalia sidiria sio saizi yao.
Inaitwa adjustment.
Inatokea, lakini inatokea. Inatokea kwa sababu Ngoja, kwa sababu najaribu kuona hata mazingira ambavyo zinanunuliwa, asilimia kubwa huwa hazijaribiwi.
Nyie vijana fanya research.
Yaani mtu anaweza akaiona sehemu zinauzwa basi akaangalia akaridhika nayo akachukua. Sijui tunaelewana?
Kabisa ndio.
Yaani asilimia kubwa akina mama wanachukua, kwa mfano kaenda sokoni, hakuwa na ratiba ya kununua hicho kitu. Kaenda zake sokoni, kwa kafika kaona labda kuna kijana kapitisha hapa shilingi ngapi?
Kaikuta.
3,000, elfu nne, nini?
Kaikuta.
Kaangalia kapimisha kidogo hapa basi karidhika, katia kwenye pochi, basi maisha yanaendelea.
Hivi wao wanapima?
Unapimisha?
Au unapima kwa juu sasa?
Kwa juu.
Lakini unajua
Unavaa nguo lakini unapima kwa juu yake.
kwa nini unajua haifiti? Tatizo linakuja pale ambapo wanapojaribu, wanajaribu juu ya nguo.
Ndio maana nasema kwamba kujaribia ndio, lakini unavaa juu ya nguo. Yaani nguo juu ya nguo.
Juu ya nguo.
Sasa ukienda kuvaa yenyewe hivi Inakosa, ndio unakuta inakuwa
inakosa uhalisia.
Natural.
kubwa kidogo hivi.
Alafu ushanunua shilingi elfu saba, sijui elfu tano, twende.
Alafu ushanunua. Isikie hii bana, wastani tunaambiwa kwamba unaweza kuishi siku 3 bila chakula, lakini maji uwe unakunywa. Siku 3 4 bila maji na dakika 3 bila hewa ya oxygen.
Mimi sijakuelewa.
Hebu rudia kidogo hapo.
Wastani unaweza kuishi wiki 3 bila chakula. Yaani huli chakula chochote, lakini unapata kunywa maji. Unaweza ukaishi vizuri tu. Sijui unaelewa vizuri eh? Ehe, tunaambiwa hivyo. Lakini siku 3 hadi 4 bila maji. 3 hadi 4, yani unapiga yeye unywe maji.
Kavu yani, hizo kavu.
Lakini dakika 3 bila hewa ya oxygen. Dakika Sasa hapa hewa ya oxygen ikikosekana hapa tunaishi vipi jamani?
3. Dakika 3.
Yaani kwamba unaweza ukasurvive kwa wiki 3 kama utakuwa unakunywa maji.
Hizo siku 3
Wanawake. Na huwa nasikia mimi story lakini kwamba mwanamke anahifadhi chakula. Mwili wa mwanamke unahifadhi chakula hasa kupitia nani?
Nini? Matiti.
Yes, anaweza akasurvive kwa sababu ya hicho kitu. Ni story ambazo nimekuwa mimi nazisikia.
Hilo mwenyewe nishawahi kulisikia pia.
Kwamba tofauti wetu na mwanamke ni kwamba yeye anahifadhi, kwa hiyo anaweza mwili wake uka refresh ukaendelea Akaendelea kusurvive.
Akaendelea kusurvive ya vizuri kabisa, yes. Hiyo nishawahi kuisikia pia kuhusiana na hiyo. Sasa sijajua, wakati mwingine mimi niliambiwa maziwa ya mama. Sasa sijajua kwa upande wa msichana ambaye hajaanza kunyonyesha sasa naye kuaje na yeye.
Darajani.